Ebana, Wema Sepetu ni bidada maarufu sana hapa nyumbani Tanzania na anafahamika zaidi make ni mama fulani hivyo mitandaoni sana, lakini pia ni mwigizaji wa Bongo Movie ambaye ametengeneza movie nyingi zaidi kiasi kwamba watu wengi wameweza kumtambua zaidi kupitia Bongo Movie na vitu kama vile, ama sio? Sasa moja kati ya habari kubwa for now ambayo ina trend zaidi kumhusu Wema Sepetu ni kuweza kuhamia maeneo ya Mbagala. Sasa limekuwa ni gumzo kubwa sana hapa Tanzania, lakini pia vyombo mbalimbali vya habari kama vile magazeti vimekuwa vikiripoti nyumba ya Wema Sepetu ambayo iko kule Mbagala, ambako kwa sasa ameweza kuhamia na kuweza watu wengi sana kuweza kuzungumza vitu vingi sana baada ya Wema Sepetu kuweza kuhamia kule Mbagala, watu wengi wakiweza kuhusisha maisha yake ambayo anaishi nayo ama umaarufu wake ambao alionao na kwenda kuishi maeneo ya Mbagala ambako wanaamini kwamba ni maeneo fulani hivi ambayo wanaishi watu wa kawaida, yani wale watu ambao sio maarufu sana, watu ambao wanamiliki pesa fulani hivi za kawaida sana. Kwa hiyo imekuwa ni gumzo sana sana kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Bana, hii ni Info Cheba Msafi Media, tunakuomba tu uzidi kusubscribe kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeandikwa subscribe, alafu kisha utaweza kuona pale alama ya kengele. Basi hapo utakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kupata habari zetu na info kibao ambazo tunakuwa tunaziweka hapo kila siku. Mimi naitwa Nick Mani. Bana, Wema Sepetu yeye ameweza kuhamia kule maeneo ya Mbagala, Dar es Salaam, ambako sasa baada ya kuweza kuhamia kule ama kuhamishia kule makazi yake, watu wameweza kuzungumza vitu vingi sana sana sana, lakini pia ukiachia mbali watu, bali vyombo vya habari pia vimeweza kuzungumza ama kuandika stori zake sana Wema Sepetu baada ya kuweza kuonekana amehamia kule maeneo ya Mbagala na vitu kama vile. Sasa gazeti la Ijumaa liliweza kuandika juu ya kile ambacho Wema ama baada ya Wema kuweza kuhamia kule maeneo ya Mbagala, na ni habari fulani hivi ambayo iliweza kuandikwa na watu wengi waliweza kuisoma sana baada ya Wema kuweza kuonekana amehamia kule Mbagala ambako ni maeneo fulani hivi ya watu ambao ni wa chini kidogo, yani sio kwamba ni wa chini sana, lakini ni maeneo fulani hivi ambayo hayafanani kabisa na Wema kuweza kuishi kule. Sasa Ijumaa waliweza kuandika ifuatavyo. Walisema kwamba makazi ya Wema Mbagala yashitua. Unaona bana? Sasa baada ya kuwa ameandika hivyo, Wema naye akaja pale akawa amereply na kusema kwamba sina budi bali kumshukuru Mungu ama nini, alhamdulillah. Afa akasema right. Alafu zeni akatia pale emoji fulani hivi za huzuni, alafu zeni akatia pale emoji za shukrani. Unajua, yani akimaanisha kwamba kile ambacho anakizungumza yani yeye kwake amekiona kama vile ni cha kawaida sana, maki yani haoni maajabu yeye kuweza kuhamia kule Mbagala na vitu kama vile, make anaamini kwamba ni sehemu sahihi kwake. Lakini pia unajua watu wengi saizi wanaamini kwamba maeneo fulani hivi ya Disney ambayo wanaishi watu ambao ni maarufu ni kama vile Mbezi Beach ama Oyster Bay, Masaki na sehemu kama vile. Kumbe kuna sehemu nyingine nyingi ambazo hata mastaa pia wanaweza wakaishi na kuweza kuendelea na kuweza kuendeleza maisha yao na vitu kama vile. So ni habari ambayo imeweza kutrendi zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya Wema Sepetu basi kuweza kuhamia kule maeneo ya Mbagala, Dar es Salaam. Wana wamezungumza vitu vingi sana kwamba Wema kaishiwa mpunga nini, ama Wema ni aje, mbona kaweza kuhamia huko Mbagala ambako wanaishi watu fulani hivi ambao wana maisha fulani hivi ya kawaida, ama watu fulani hivi ambao hawana umaarufu sana na vitu kama hivyo. Kwa nini asinge hataenda hata kujenga hata maeneo ya Mbezi Beach huko Masaki, Oyster Bay na sehemu nyingine kama hizo? Kwa imekuwa ni habari kubwa sana ambayo imeweza kuzungumziwa na watu wengi, ukiachia mbali magazeti na vitu kama hivyo, na ni story ambayo imetrendi sana sana sana. Lakini pia kuhusu hii habari bana, comment zimekuwa ni nyingi sana, maana unajua unapomzungumzia Wema Sepetu basi ni miongoni kati ya wale madada ambao ni maarufu sana hapa nyumbani Tanzania, ambao wanafahamika sana, lakini pia ambao wameweza kutoka kimapenzi na mastaa wengi. Yes, akiwemo Diamond Platnumz pia ameweza kuhusika pale na show kama hizo, lakini pia watu wengine maarufu zaidi wameweza kuonekana wakidate na Wema Sepetu, lakini pia Wema Sepetu mwenyewe ni miongoni kati ya wale madada ambao wameweza kutengeneza Bongo Movie ama kuigiza filamu nyingi sana hapa Tanzania. Sasa wakaanza kujiuliza maswali kwamba Hizo pesa Wema Sepetu anazipelekaga wapi? Ama zile pesa ambazo amezipata kwenye Bongo Movie zimekwenda sehemu gani hadi kwenda kuishi maeneo ya Mbagala na vitu kama vile. Lakini pia comment zimekuwa ni nyingi sana sana baada ya Wema Sepetu basi kuweza kuhamia kule maeneo ya Mbagala. Wana wameweza kukoti vitu vingi kinoma, yani kiasi kwamba wanaona kama vile Wema kazingua. Kuna wengine ambao wanaona kama vile kuhamia Mbagala Wema mbona ni swala la kawaida, maana Mbagala ni mazingira mazuri, lakini pia ni mazingira ambayo wanaishi watu wa aina yoyote ile, yani wale maskini, maskini wakati, matajiri na vitu kama vile. Kwani kuna ubaya gani Wema kuweza kuhamia Mbagala? Maana Mbagala sio kwamba ni sehemu mbaya sana kama vile ambavyo watu wengine wanafikiria kwamba yani ni maisha fulani hivi ama ni sehemu fulani hivi ambayo wanaishi watu fulani makabwela na show kama zile. Kwa hiyo wameweza kuzungumza vitu vingi sana, lakini pia comment zimekuwa ni nyingi sana baada ya Wema huyo kuweza kuhamia huko maeneo ya Mbagala, Dar es Salaam. Sasa comment zimekuwa ni nyingi kinoma na wana wameweza kuzungumza vitu vingi sana baada ya bidada Wema Sepetu, yes, maarufu kabisa ambaye huwezi acha msikiliza, yani hawezi pita ama mwaka basi hujawahi kupata kusikia story ya Wema Sepetu na vitu kama vile. So wana wameweza kuzungumza vitu vingi sana baada ya Wema kuweza kuonekana amejenga mjengo wake huko Mbagala na kuweza kuhamia. Magazeti pia yakaweza kuzungumza na kuweza kuandika info kibao, unajua bana, na vitu kama vile. Lakini pia wana mtaani pia nao wakaweza kuzungumza vitu vyao na show kama zile, alafu zeni basi ikawa ni uhakika, unajua bana, watu lazima wazungumze, maana ukimwona Wema bana ni maarufu zaidi, yani ni mtu ambaye ni maarufu kinoma. Sasa ngoja bana niweze kupita na baadhi ya comment ambazo wana wameweza kuzicomment baada ya Wema Sepetu kuweza kuhamia huko maeneo ya Mbagala. Yes, huyu hapa anaitwa Kim Sonex. Yeye anasema kwamba yani nimecheka kwa herufi kubwa da, yani walimwengu bana, sa kwa nini hawaulizi jamani? Tuambiege ukweli, so wanajiandikia tu, unajua. Yes, comment ya wana. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Neema Ndepanya, yeye anasema kwamba na kweli shukrani Mungu, maana mengine ya kucheka tu, Yesu wangu, na kwa lesma hii wasamehewe tu. Alafu zeni akatia pale emoji fulani hivi za huzuni, akasema kwamba lakini hali imekuwa ngumu sana kwa upande wa magazeti, acha waingize kipato, baby mambo ni kugawana riziki au sio? Yani akimaanisha kwamba magazeti yamekoswa cha kuandika, yani magazeti mengi saa hizi yanaandika sana habari fulani hivi ambazo ni complete, yani habari fulani hivi ambazo kama vile hazina maana fulani hivi nini, yani akilenga kwamba vyombo mbalimbali vya habari kwa sasa kama vile magazeti basi vinaandika taarifa ambazo ni za udaku sana kwa lengo la kuweza kupata pesa na kujipatia vipato. Ndio maana wameweza kuandika sana ama kuzungumzia habari ya Wema Sepetu kuweza kuhamia kule Mbagala. Maana kuhamia Mbagala mbona ni jambo la kawaida sana na vitu kama vile. Yes, lakini pia huyu hapa anaitwa Max Soba. Yeye anasema kwamba yeye kwanza ameanza kucheka hapa na akasema kwamba wangejua wasingeongea upuu. Alafu Zena akasema gufu wa pumzi kama huo, unaona bana. Lakini pia huyu hapa anaitwa Udaku Special TZ1 anasema kwamba kupatwa kwa makazi ya Wema na Wema mwenyewe, unajua, na vitu kama vile. So hizo ni baadhi ya comment za wana ambazo wameweza kuzicomment baada ya Wema Sepetu bana kuweza kuonekana amehamia huko maeneo ya Mbagala huko Dar es Salaam. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana kwamba it may be kwamba Wema kulia na vitu kama hivyo, lakini kiukweli ni kwamba Wema yeye ameweza kuona kama vile hili ni jambo la kawaida sana yeye kuweza kuhamia huko Mbagala, make ni maisha yake ama ni sehemu ambayo yeye ameweza kuichagua ili kuweza kuendesha maisha yake ama kuweza kuchili maeneo hayo, lakini pia kuweza kufanya vitu vyake ama shughuli zake mbalimbali ambazo anazifanya. That's why ameweza kuchagua huko maeneo ya Mbagala Dizimu na show kama zile. E bana, mimi sina mengi sana. Alikuwa ni Wema Sepetu, bidada ambaye ni Bongo Movie Actors, lakini pia ni miongoni kati ya wale madada ambao wameweza kutoka kwenye mapenzi ama kwenye mahusiano na watu maarufu zaidi, nikimzungumzia Diamond Platnumz na watu wengine ambao ni maarufu hapa kipande cha Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania, ama sio? Bana, Mimi naitwa Nick Man, hii ni Msafi Media. Tunakuomba tu uzidi kusubscribe kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeandikwa subscribe, na hapo basi utaweza kuona alama ya kengele, na hapo utakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kupata habari zetu zote ambazo tunakuwa tunaziweka kila siku. E bana, komenti yako ni muhimu sana, tunakuomba uzidi ku drop down, alafu zeni itakuwa ni poa kinoma noma. Have a good day.